Wakimbizi wanaoishi Nairobi wanaitaka serikali kuipa kipaumbele sheria ya wakimbizi ya mwaka wa 2021 ili waweze kuchangia katika masuala ya kiuchumi katika maeneo wanayoishi na jamii nyingine. Wakimbizi hao wanasema kutotekelezwa kwa sheria hiyo kunawanyima haki za kimsingi. Brenda Wanga anaarifu zaidi kuhusu matumaini ya wakimbizi mwaka huu wa 2023.
Kenya ni mwenyeji wa wakimbizi takriban 500,000 kutoka mataifa manane barani Afrika, huku wengi wao wakiwa katika kambi za wakimbizi huko Garissa na Turkana. Baadhi yao wameondoka kambini kwa kibali na wanaishi hapa jijini Nairobi. Ayan Yusuf ni mmoja wa wakimbizi hao. Yeye ni miongoni mwa wakimbizi 90,000 wanaoishi jijini Nairobi. Anatokea taifa la Somalia na amekuwa hapa kwa miongo zaidi ya miwili. Ayan amesomea hapa nchini na sasa ni mtaalamu wa utoaji nasaha, lakini hajaweza kupata ajira licha ya kuhitimu.
Yeah, I'm able to practice, but sometimes it's very hard applying for a job. That's why I'm doing volunteer work and helping the community itself. We have a refugee-led organization in Eastleigh.
Ayan anasema changamoto ya kupata stakabadhi muhimu kuwezesha wakimbizi wa mjini kupata ajira inalemaza juhudi zao za kutaka kuchangia katika ukuaji wa uchumi wa taifa.
Yeah, I'm able to practice, but sometimes it's very hard applying for a job. That's why I'm doing volunteer work and helping the community itself. We have a refugee-led organization in Eastleigh.
Wakimbizi katika kambi na wanaoishi mijini walitarajia kuwa sheria ya wakimbizi ya mwaka 2021 ambayo ilitiwa sahihi na kuwa sheria ya mwaka wa 2021 na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ingeimarisha maisha yao. Sheria hiyo inawapa wakimbizi fursa ya kupata masomo bora, ajira na pia kujumuishwa na jamii nyingine nchini. Sheria hiyo pia inatoa mwongozo kuhusu jinsi wakimbizi wanaweza kuwezeshwa kuchangia katika masuala ya uchumi na maendeleo katika jamii kwa kupata stakabadhi muhimu za serikali na pia za kumpa kila mkimbizi haki kuajiriwa kibinafsi au hata katika makundi. Sheria hiyo pia inawapa haki ya kutambulika pamoja na huduma nyingine. Miaka miwili baada ya sheria hiyo kuhalalishwa, wakimbizi wanasema utekelezaji umekuwa wa mwendo pole.
Ndo nakufu, mimi najua guy alikuwa na duka amefunguliwa na rafiki yake with his business permit, with his ID, maybe anatumia ID yake for bank account. You know, it's risk. Let's say that you worked for some time and pesa yako na kila kitu yako imeenda because you trusted a friend.
My name is Rukia.
Rukia ambaye ni kiongozi wa jamii miongoni mwa wakimbizi walioko Eastleigh anasema upatikanaji wa stakabadhi muhimu ni kikwazo kikubwa.
The refugee cannot be employed in Kenya without the Class M. And it's very hard for a refugee to get the Class M work permit from the government because the government is the one who issue the Class M work permit.
Mwaka mpya umeingia na wakimbizi kama Ayan wanatumaini kuwa serikali itaanza kutekeleza sheria hiyo kwa kasi na kuwapa nafasi kuishi maisha ya kawaida.
It's because refugees deserve to receive the same rights as citizens, and majority of them were living in this country for more than 3 decades.
Brenda Wanga, Runinga ya Citizen, Nairobi.